قال ابن القيم عليه رحمة الله: كن في أمورك كلها متمسكا بالوحي لا بزخارف الهذيان، وانصر كتاب الله والسنن التي جاءت عن المبعوث بالفرقان، واصدع بما قال الرسول ولا تخف عن قلة الأنصار والأعوان، فالله ناصر دينه وكتابه، والله كاف عبده بأمان. لا تخش من كيد العدو ومكرهم، فقتالهم بالكذب والبهتان، فجنود أتباع الرسول ملائك، وجنودهم فعساكر الشيطان، فإذا هم حملوا عليك فلا تكن فزعا لحملتهم ولا بجبان، والحق منصور وممتحن فلا تعجب فهذه سنة الرحمن.
Rahim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie hawa Wakristo wajue haki kuwa ni haki na wakaweza kuifuata, na wajue batili kuwa ni batili na wakaweza kuiepuka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu huu mkutano ajalie ni mkutano wa amani, aondoe uhasidi ulioko baina ya baadhi ya Wakristo hapa, ajalie wawe na roho safi, waendeshe Injili kwa njia ya roho safi kama Bwana Yesu, sio na uhasidi kama Paulo.
والحق منصور وممتحن فلا تعجب فهذه سنة الرحمن.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wala alihi wa ashabihi wasallam. Hiyo dua kali umeisikia?
Hiyo sawa kabisa hiyo.
Narejesha kwa mwenyekiti aweze kuweka mambo sawa.
Na Waislamu wamechukua dakika zao wakatia dua. Kwa hivyo tunaingia moja kwa moja kwa fundisho ya leo. Pande zote mbili katika awamu ya kwanza watachukua dakika 15 15. Awamu ya pili itakuwa ya dakika 10 dakika 10. Alafu awamu ya tatu itakuwa ya maswali. Kwa hivyo namkabidhi Mwalimu Yusufu kipasa sauti achukue dakika zake 15.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tena nimesema namshukuru Allah kwa kunijalia kwanza ala fitratil Islam, kuwa mimi ni katika wenye kukubali Uislamu, wa ala kalimati tauhid, na akanijalia nikawa na shahada ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Pili, namwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na rehema na amani ziwashukie manabii wote wa Mungu, kwani ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'anul Karim aliposema wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amani juu ya manabii wote wa Mwenyezi Mungu, na shukrani zote na sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu wote. Vile vile naanza tena kwa kauli ama kwa maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema assalam kabla al-kalam, yani kidhihirisheni kuleta salamu kabla ya mazungumzo yote. Awalan, mwanzo kabisa na wamkua nyote kwa salamu yenye amani tena yenye baraka. Salamu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao sio Waislamu na waona mko wengi kabisa kanisa mzima, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Maana hii ndio salamu iliyotumika na malaika, ndio salamu iliyotumika na manabii, na ndio salamu ya peponi kule mbinguni. Msomaji 20:19 kitabu cha Yohana.
Mwalimu,
Hakuna Bwana asifiwe sio salamu. Ati Bwana asifiwe, Bwana ndiye agocwo. Hiyo nani alisema ni salamu? Bwana asifiwe ni kusifu Bwana, na sitasema msisifu Bwana, lakini ni tofauti na salamu. Bwana na tena hakuna tabia alisalimiana Bwana asifiwe, hiyo sio salamu, hiyo ni sifa. Haleluya! Wengine wanasema amen. Sasa ndio nini sasa? Umeambiwa haleluya ama Bwana asifiwe, badala usifu Mungu useme Mungu ni mkuu, Mungu ametakasika, unasema amen. Amen maana yake iwe hivyo. Unasubiri dhani pate haja ya msifu. Wewe umeambiwa msifu, badala msifu unasema amen. Hapo unasema asifiwe sana. Asifiwe sana ni nani sasa? Nani huyo anakuja kumsifu? Mshindwe katika jina langu. Tena chini.
ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ya kwanza ya Jumaa,
pale walipokuwepo wanafunzi,
pale walipokuwepo wanafunzi wa Bwana Yesu,
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
ndio.
Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu.
Akaja Yesu nini? Iwe amani iwe kwenu. Kiswahili Kijaluo anasema kwemanya sai obej kodu Kule kwetu Nyeri tunasema thayo wa Ngai ukorwo hamwe na inyuĩ.
Ruto.
Ukienda kwa Ruto wanasema kalie cha Jehova over, ananiangalia kama nimefanya awe Mkristo. Kalie cha Jehova over eno kweli, yani peace be upon you. Yesu anasema shalom alaihim, shalom alaihim. Ndio Mwarabu anasema assalamu alaikum. Kwa nini nitangulize salamu? Iko ndani ya mada, maana ni miongoni mwa salamu zitakazotumika peponi. 10:10 Qur'ani. Twende.
Ibada yao humo itakuwa kusema
Ibada ya watu ambao watarithi ufalme wa mbinguni itakuwa kusema
subhanaka Allahumma,
subhanaka lahumma,
utakatifu ni wako Mwenyezi Mungu.
ikiwa utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Na maamkiano yao humo ni kusema
Na maamkiano ya watu wa peponi ni kusema salamun alaikum, ndio salamu za peponi.
salamun alaikum.
Tutumie hapa duniani ili tufaidike wapi?
Uko mbinguni.
Na malaika walitumia zipi? Msomaji, hatujamaliza 51:25 Qur'ani.
Mwalimu 51.
Hata malaika Gabrieli alipomjia Mariamu akumwambia shikamoo Mariamu, anamwambia assalam, ewe uliopewa neema, amani iwe kwako, ewe uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Teremka chini.
Walipoingia kwake
Hawa ni malaika wawili walioenda kuangamiza Sodoma na Gomora, kama mnavyofahamu kaumu Lut kulingana na Waislamu. Teremka chini.
wakasema salamu alaikum.
Wakasema malaika wanamsalimia Nabii Ibrahimu, salamun alaikum.
Ibrahimu akasema
Na yeye Nabii Ibrahimu akasema wa alaikumus salam.
alaikum salam.
Kwa hivyo Ibrahimu akakubali ile salamu.
Pale Nakumatt ilikuwa. Twende kazi.
Haya,
Mohamed salimika.
mshindwe katika jina langu.
Hao ni mapepo tu hapo.
Hayo ni mapepo yamepita. Msomaji, sasa tuangalie huu Uislamu ulitoka wapi, ulianza vipi na faida yake ni ipi?
Naam
Tuko pamoja?
kabisa,
Tuingie kwa mada taratibu, polepole ya kueleweka.
hamna haraka.
Msomaji, sisi hatujaleta magugu, magugu walete wenyewe, sawa?
Ndio. Wewe wachimbie tu mashimo, unacheka.
Msomaji, 2:213, tuingie kwa mada. Teremka chini.
213 inasema hivi,
Ndio inasema nini?
213,
Chanzo cha Uislamu kwanza, alafu tutaangalia nani kaanzisha.
watu wote walikuwa dini moja ya haki
Watu wote duniani walikuwa wa dini moja ya haki
aliyokuja nayo Nabii Adam,
aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha hao watu wakaitirafiana.
kisha wakaitilafiana.
Msomaji upo?
Mwalimu kabisa,
Kwa hivyo Qur'ani inatueleza dini ilikuwa ngapi?
moja ya haki.
Ya nini? Alikuja nayo nani?
Nabii Adam
Ili tujue ni dini ipi aliyokuja nayo Adam, lazima tuangalie ni ipi ya nini? Ya haki, si ndio?
haki kabisa.
Hebu kaka tuangalie ya haki ipi? 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio ni nini? Kumbe hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Adam ni ipi?
Uislamu.
Ikiwa Adam ndiye kaja na Uislamu, mwenye kuanzisha Uislamu alikuwa nani? Msomaji upo?
Nipo mwalimu.
Qur'ani 2:138.
Qur'ani 238
2:138, tufundishe Uislamu.
inasema hivi, 138 Qur'ani inasema, wenye kusikiliza na kutaka kufahamu
Inasema nini? Ndio. Inasema nini? Ati macho macho ya nani ni makali sana, macho macho ya Bwana ni makali sana, jiunge na walevi ulewe pombe.
yana ni makali sana.
Teremka chini.
Inasema
Ndio.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kweli kweli Waislamu.
Kuweni kuweni na nyinyi Waislamu
Kumbe aliyetupamba ama tulitengenezwa na dini ipi?
ya Uislamu.
Na ndio Mungu anasema binadamu alimuumba kwa maumbile ya dini ipi? 30:30 Qur'ani. Twende.
Basi uelekeze uso wako
Ndio. Basi uelekeze uso wako
katika dini iliyo sawa sawa,
katika dini iliyo sawa sawa,
ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu aliwaambia watu
Ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu, yaani
Yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
dini hii ya Kiislamu ndio. Kumbe Mungu aliumba binadamu, aliumba mwanadamu katika umbile la dini, na dini aliyoumbia mwanadamu ni umbile la dini ipi?
Uislamu.
Ni umbile ya dini ya Uislamu. Hivi ikiwa sisi tunajiita Waislamu ama sisi tunaitwa Waislamu, je, wa kabla yetu waliitwa kina nani? 22:78 Qur'ani.
22:78 Qur'ani nasema.
78.
Waje watoe aya mbili tu kama hizo.
Wafundishe Ukristo leo tubatizwe.
Wallahi wafundishe ubatizo.
Ukristo upatikane wapi? Wewe vipi?
Wewe unafundisha.
Mimi hata sigusi Ukristo. Sina haja.
Usiguse mwalimu, usiguse
Haunihusu Ukristo mimi.
kabisa.
Teremka chini.
Nao waje wafundishe Ukristo.
Watoe wapi?
Wapi? Unaniangalia?
Usingoje utasikia, oh, Waislamu, oh, Uislamu, oh, yakaenda yakapuruputa huko. Utasikia vituko na sarakasi hapo.
Unajua dini zingine mwalimu ni za kukashifu tu.
Ni dini zingine ni za kukashifu, yaani dini tutaiona tutajua.
Sijui kama ndio hii. Acha tutaona.
Teremka chini.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu. Yeye
Yeye Mwenyezi Mungu, yeye amekuchagueni
Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu ametuchagua tuwe umma bora, wala
muwe umma ulio bora, wala hakuweka mambo mazito.
hakuweka mambo mazito.
Hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio nayo dini hii ya Uislamu
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni tangu ati nani huyu ametuita?
Mwenyezi Mungu Waislamu
Ametuita nani? Allahu Akbar. Na ndio itabidi nibaki tu kwa Uislamu. Ikiwa hii dini ya Uislamu, aliyetuita Waislamu ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Alipotuma mitume baada ya watu kuhitilafiana zama za Adam, hawa mitume manabii walikuja na dini ipi? 42:13.
42:13.
Ndio.
Sasa najua roho zinagonga mwalimu.
Unajua leo kuna line hapa Wayahudi, lakini mtihani tu. Tawashili.
Afanyaye ubaya hata alipoelezewa na uovu wake,
Ndio. Afanyaye ubaya hata lipo ila sawa na huo uovu wake, na anayefanya wema akiwa wewe unanisomea nini?
na afanyaye wema akiwa mwanamume. 40:40.
Wewe 40, nimesema 42:13 dini ya manabii.
Sawa mwalimu, nimekurudisha.
Umenitoa nje, sijui uko wapi wewe, ushindwe katika jina la Yusufu.
Hata wewe ushindwe, wewe ushindwe na Timotheo.
Yaani jina langu linakuwa kubwa, la Timotheo haliwezi, mtoto wa Paulo. Teremka chini.
Amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Amekupeni sheria ya dini ile aliyemuhusia Nuhu, ambayo hiyo sheria akafunuliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na tuliyokufunulia wewe, na tuliyohusia Ibrahimu,
Hiyo sheria kahusiwa Ibrahimu na Musa na Isa, yani Bwana Yesu.
Musa, Isa, kwamba simamisheni dini
Alafu hii kamera inatakana inazunguka polepole, wewe unaipeleka hivi. Teremka chini.
wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Ni ngumu kwa mwenye kushirikisha dini hii.
Kumbe andiko nasema sheria tuliyopewa ni sheria ile aliyohusiwa Nuhu, yaani aliyohusiwa Nuhu, aliyofunuliwa Ibrahimu, aliyofunuliwa Muhammadi, rudia andiko tena.
Amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Amekupeni sheria ya Uislamu, kahusiwa Nuhu,
na tuliyokufunulia wewe, na tuliyohusia Ibrahimu, Musa, Isa,
kafunuliwa Muhammadi na kahusiwa Ibrahimu, Musa, Isa ambaye ni Yesu alikuwa Muislamu.
kwamba simamisheni dini.
Hawa manabii wote walikuwa Waislamu. Leo apatikane nabii Mkristo leo nibatizwe hapa hapa. Unajua wengine husema Yusufu ukitaka kumbatiza mpaka maji ya pilipili tena yawe moto. Mimi nasema muongeze mpaka acid, mkipata andiko nabii moja aliyekuwa Mkristo. Kwa sababu manabii wote Walikuwa ni Waislamu wote, hakuna nabii ila mitume wote Mwenyezi Mungu aliwatuma na sheria ya Uislamu. Msomaji, tuwape kibarua katika Suratul Yusuf.
Mwalimu,
Yusuf alikuwa dini gani? Qur'ani sura ya 12 aya 102. Daniel unaniangalia, kwani mimi ndio nimekufanya Mkristo? Teremka chini.
umesema 12.
12:101 Qur'ani.
Kisha akaomba dua akasema,
Kisha Yusuf akaomba dua akasema, Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme
Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Ee Muumba wa mbingu na ardhi,
Ewe muumba wa mbingu na ardhi,
wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
ndiyo wakati wa kufa
Wakati wa kufa anifishe hali ya kuwa ni Muislamu.
nifishe hali ya kuwa. Yusuf anasema afe hali ya kuwa ni Muislamu. Msomaji, tukimalizia Qur'ani sura ya 4 aya nambari 125, ndiyo mila ya Nabii Ibrahimu.
Naam. Sura ya 4
125 Qur'ani.
125.
Uislamu uko wazi, hauhitaji sijui nini wala nini, unajitetea wenyewe. Teremka chini.
Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema na anafuata mila ya Ibrahimu, mila ya Ibrahimu kuwa Muislamu kweli kweli.
Naye ndiyo anafuata nini? Kuwa nani? Kweli kweli. Kwa hivyo ukifuata mila ya Nabii Ibrahimu unakuwa Muislamu kweli kweli. Hajainua kidole mpaka sasa. Msomaji, hii Uislamu ambaye ametupendelea tuwe na dini ya Uislamu ni nani?
Mwalimu,
5:3 Qur'ani.
5:3 Qur'ani inasema,
Qur'ani. Leo nawahubiria na Qur'ani, yani nimefurahi kanisa mzima imeletwa isikize Qur'ani. Allahu Akbar. Yani Mungu alisema mtasikia tu, mtake msitake. Leo mnasikiliza, hata pastor pale anasema hapo sawa. Teremka chini.
leo nimekamilisheni dini yenu
Ndio. Leo nimekukamilishieni dini yenu na nimewatimizia neema yangu, na Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu.
na kutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu
Kwa hivyo dini ya Uislamu tumepewa na nani?
na Mungu.
10:19 Qur'ani.
10:19 Qur'ani inasema hivi, 10:19,
Ndio. Wayahudi wamejaa hapa kweli. Teremka chini.
wala watu hawakuwa humo nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila ni kundi moja
Ndio. Ndio. Umma zote nyuma katika zama za Nabii Adam ilikuwa ni kundi gapi?
moja.
Ndio.
Na inasema wote wanafuata dini ya haki,
Wote wanafuata dini.
ya haki.
Na nikimalizia katika Biblia Efeso 4:4.
Waefeso 4:4.
Tosha, hata Biblia haitoshi katika kiwanja hiki. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu wamechukua dakika 15 wakaelezea dini yao. Sasa tunaingia dakika 15 za Wakristo. Mwalimu Timotheo, chukua dakika 15 akisaidiwa na Titus kumsomea.
Asante bwana mwenyekiti, nafasi nzuri. Kwanza kabisa namshukuru Yusufu. Laiti ungekuwa unafundisha hivyo ungekuwa umebatizwa kitambo kitambo sana, kwa sababu umefundisha kama pasta mtarajiwa.
Sana sana.
Ni maandiko ndio kidogo ukayatafsiri kidogo, si sana, kidogo kimakosa makosa, kwa sababu alipokuja kwanza alitoa Qur'ani sura ya 2 aya 213. Yaani umekuja vizuri, lakini kidogo Roho Mtakatifu ndio amekosa.
Kidogo tu.
Yaani ungekuja hivi kila siku, ungekuwa ushabatizwa, tungekuwa tushamaliza mikutano. Sikilizeni aya aliyotoa Yusufu, Qur'ani sura ya 2 aya 213.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki.
Watu wote urongo. Si nimekwambia urongo. Aya haijasema watu wote walikuwa dini moja. Aya nasema kana nasu ummatan wahida. Soma hiyo tafsiri.
Inasema, yani hapa anajaribu kubanga, anasema watu wote walikuwa ni umma moja Moja, si dini.
Ndio. Watu wote umma Si dini. Wameelewa? Kwa hivyo hiyo kidogo elewe.
Amepata habari.
Hakuna aya inasema watu wote walikuwa dini moja. Kwani hiyo aya ingepatikana tungekuwa hapa mwalimu?
Mimi ningekuwa msikitini
Ningekuwa tena mimi kana msikini sina tatizo mwalimu wangu, sio?
sana.
Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Rabbana walakal wewe. Mwalimu, kwa hivyo hakuna aya inasema kana nasu dinatu wahida, kana nasu ummatan wahida.
Wahid.
Hiyo ndio aya inapatikana. Kwa hivyo imekufa. Mwalimu akaja na nukuu aya mbili tatu alizotoa, akaja akakimbilia katika 2278 Qur'an.
Ndio. Naam. Aha. 2278 kitabu cha Qur'ani.
Hiyo ndio naona kidogo pia akakosea vizuri.
Suratul Hajj.
Msomaji akasema walete aya kama mbili kama hizi, tutaleta tatu. Inasemaje?
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndio. Kweli.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Hapo kidogo nakubali kwamba Uislamu hauna mambo mazito. Ukitaka mke wa pili, ukitaka watatu, ukitaka wa nne, na ndio balaa ikupate huko huko na shauri yako na wake zako.
Unachukua tu. Unachukua.
Kwa hivyo hapo kidogo ni sawa. Malizia andiko.
Na pia ukipatwa na dharura ndivyo hivyo.
Ukipata na dharura ndio hivyo teremka.
Inasema yeye mwenye nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ndio. Nayo dini hii kama ni mila hatuna shida. Mila sasa sisi si mila ya Ibrahimu. Dini ya Kikristo si mila ya nani? Ya Ibrahimu.
Ya Ibrahimu.
Wagalatia 3:29 shafika.
Tuletea mnaja kuna mila potovu.
Huyo akasema lete aya mbili tatu. Kama ni mila, mila ina tatizo kwa sababu kila kabila na nini?
Ina mila.
Ina mila, lakini tunachosema dini nasemaje?
Inasema na kama nyinyi ni
Wagala nini? Kama nyinyi ni nini?
Wakristo, basi umekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi wa Ibrahimu, ya Ibrahimu ya kuvaa
Ndiyo. Sawa sawa. Kwa hivyo Wakristo ni uzao wa nani? Lakini Uislamu ni mila ya nani? Sasa kuna yoyo sema. Kwa hivyo sisi ni uzao, nyinyi ni mila.
yani suna suna
Sunna. Kwa hivyo hatuna tatizo kwa hilo bwana. Wewe umefundisha vizuri. Kwa hivyo nyinyi mbaki na mila, sisi tubaki ni uzao.
Sana.
Tena uzao ndio unarithi.
Sasa
Mila hairithi. Tena mila zingine mbaya. Nitakuonyesha ndani ya Qur'ani baadaye. Lakini sasa mwalimu tena akaja akakosea.
ndio
Na nukuu aya tatu kwanza nirekebishe ndio nifundishe.
emfundishe kijana
Akaja akanukuu aya 1 42:13 Qur'an.
42:13
Yaani amenifurahisha, amefundisha vizuri bila matusi.
sana.
Wewe Wayahudi wamekufanya nini wewe?
Inasema
Wewe kijana huyu, unajua wewe Yusufu shemeji yangu, lakini ushemeji hapa hakuna. Hakuna ushemeji hapa. Sasa tena maandiko.
unajua kuna Myahudi kwa nyumba. Inasema amekupeni sheria.
Ndio. Kwanza amenikumbusha. Huyo bwana huyu si mzuri mnavyomuona. Alikwenda akaoa msichana wa Kikristo akamsilimisha huyu. Soma maandiko.
Inasema lakini ndio sababu imempatia habari leo akafundisha vizuri.
Ndio.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile,
Naam. Sikilizeni, mwalimu wa Kiislamu ametoa aya nzuri lakini hakuifahamu. Qur'an anasema amekupeni nini?
sheria ya dini ile ile aliyemuhusia Nuh
Ndio. Aliyemuhusia Nuhu kwamba dini ya Kiislamu ambayo kapewa Muhammad ndiye alipewa nani? Nuhu.
na tuliyokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini
Ndio. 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 Yaani kwa mujibu wa aya kwamba hao Nabii Musa, Isa, nani wote walikuwa ni Waislamu? Eti dini ya Muhammad ndiyo ya Musa?
Waislamu.
Hapana. Aya hii kidogo pia kidogo umesahau pahala fulani. 5:88 Qur'an.
5:48
Kama kweli dini ni moja, waliopewa sijui nini, tena sheria ni moja aliyokuja nayo Muhammad. Je, hii aya itaipeleka wapi ya Qur'ani?
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumu kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Teremka. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi wahukumu baina yao na kwa yale yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuatie matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
Malizia vitu. Ndiyo mwalimu wangu.
Na kila
Sasa sikilizeni Wakristo na Waislamu. Ile aya ya kwanza inasema watu wote walipewa sheria moja. Hii aya inasema na kila
umma katika nyinyi binadamu tumeujalia sheria yake na njia yake,
nani? Ndiyo. Na aya hiyo nayo. Kwa hivyo kumbe kila umma alikuwa na nini?
sheria yake na njia yake
Na nini? Nini maana ya njia? Sasa ndio nilikuwa nakuja huko. Kwa hivyo kila umma ulikuwa na njia yake kwa mujibu wa Qur'an.
yake.
Njia maana yake nini? 3 99 Qur'an.
Inasema, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mwawazuilia watu na njia?
Ndio mwalimu wangu Muhammad tangaza, yani sisi ahli kitab, yani tusipotoka kuhubiri tunawasuilia, lakini vile tumetoka hatuwasuilii.
Hatuwazuilii sana.
Umeelewa? Ndio.
Kwa nini mnawazuilia watu na njia, yaani dini?
Ndio. Na njia, yani kumbe njia ni nini?
Ni dini,
Dini ni lugha ya Kiarabu. Ndio naona Qur'an anasema nini? Lakum dinakum waliyadin, mna dini yenu na mimi na ya kwangu, maana mna njia zenu.
walia dini
Kwa hivyo unaposema dini fi lugha al-arabia unazungumza Kiarabu, ukisema njia maana yake nini? Sasa mwalimu, hawa Qur'an imetuambia kwamba dini nini ni mwalimu?
ndio
Ni njia, sio?
ni njia sana.
Kwa hivyo wacha tuangalie wako na njia. Ndio jambo la kwanza mwalimu, si kweli? Wako na njia. Maana mngekuwa na njia hatungekuwa hapa.
Ndio,
Mwalimu anaandika yule, mkono utafura. Mwalimu, 5:35 Qur'an.
ndio inaitwa University of Maua.
Hii ni verse ya free ya Kristo yani. Narudia Wakristo mnielewe. Qur'an nasema dini ni nini? Ni njia. Kwa hivyo unaposema njia, dini.
Ndio
Soma Qur'ani 5:35 mwalimu wangu.
inaitwa Kasiongo Campus.
Kasiongo.
Campus.
Haya, asante.
Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Yaani Waislamu kwanza mnaambiwa mche kwanza, hamjamcha nini?
na tafuteni, tafuteni njia.
Nini? Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa watafute nini?
Njia hawana,
Hawana nini? Jamani, ukiambiwa watafute una kitu kweli?
hamna
Hauna. Qur'an imesema dini ni njia. Inawaambia tafuteni nini?
njia.
Njia. Na kweli mwalimu wangu 7:7 Yesu anasemaje Mathayo?
Inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Mathayo.
Inasema ombeni
Sura Mathayo. Andiko nasema ombeni.
nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndiyo. Naam. Naam. Ndiyo. Kwa Wakristo. Ndiyo. Tumewafungulia tukawapa mpaka viti vizuri. Maana Yesu ndiye amesema bisheni nanyi mtafanyaje? Sasa Qur'an amewaambia watafute nini?
Tafute njia
Kila siku Waislamu wanaswali mara ngapi?
mara tano.
Zile swala za faradhia zile. Wanaombaje Allah? Maana Qur'an sema watafute nini? Yaani ushafika mwalimu wangu, ushakuona.
Tafute njia. Inasema
Qur'an sura ya kwanza aya 5 mpaka ya 7.
ihdina siratal mustaqim.
Waislamu kila siku wanaomba mara ngapi? Mara 5.
Inasema yani, inasema ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Ndiyo mwalimu. Ihdina sirata almustaqim an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kila siku, naam.
Inasema tuongoze
Waislamu kila siku wanasema tuongoze ya Allah.
njia iliyonyooka, njia iliyonyooka.
Njia gani? Kwa hivyo hawana nini?
Hawana iliyonyooka, njia
Wanataka njia gani? Malizia mwalimu wangu. Jamani, njia ya kina nani?
ya wale
Wale ni past, future, present.
inaitwa fi'il madhi.
Fi'lu madhi, yani past tense. Kwa hivyo Waislamu wanaomba njia ya wale waliofanyaje?
Inasema
Waliokuwepo kabla yao, ndio.
njia wale walioneemesha, sio ya wale waliowakasirikia wala wale waliopotea.
Ndio. Kumbe Waislamu wanaomba njia ya wale waliowatangulia, si ni kweli? Na ni kweli Waislamu wamekuja nyuma ama karibu karibuni hivi.
Alikuja juzi, hawajulikani mjini.
60 na ngapi hiyo? 62 2 ama 3.
Jina mbili inasema
Maana Waislamu wanaomba njia ya wale walioneemesha, si njia waliokasirika. Soma maandiko mwalimu wangu.
inasema yeye
Ndio. We.
inasema yeye ndiye amemleta mtume katika watu wasiojua kusoma na anatokana na wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alisoma aya ya 3.
Aya 3 nzuri.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi tulio kuja nyuma.
Ndio. Ndio. Waislamu. Wapi? Kwa hivyo walikuja wapi?
Alikuja juzi, waliotangulia.
Wanaomba njia kina nani? Waliowatangulia. Sasa hiyo njia tunawapa bila malipo, bila nini, safi kabisa. Nne, kwa hivyo njia ni dini. Mwalimu upo?
262.
262.
Katika walioamini mitume ya zamani huko,
Kuna watu waliamini katika mitume ya zamani huko, ni kina nani?
yani wale walioneemeshwa, Mayahudi, Wakristo na Wasabai.
Walioneemesha Wayahudi, Wakristo na Wasabai. Kuna Waislamu hapo?
Wapi?
Wanasema nini? Wasabai, Wakristo na Wayahudi. Ndio muradi wa haya hii,
Mradi wa aya hii ni kwamba kubwa la kupata mema na kuepuka hofu na huzuni za siku za Kiyama ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kufanya amali njema.
ndio kweli sana, ndio.
Na hili
Na hili jambo la kufanya vitendo vizuri vizuri,
halikuhusikana na Waislamu peke yao, bali linawakusanya watu wa dini zote zote, Wayahudi, Wakristo na Wasabai.
bali dini gani hizo? Dini gani hizo? Ndio hakuna Waislamu hata Qurani hawajui.
Wapi?
Kwa hivyo bwana, kumbe wale ambao wanafaa kufanya vitendo vizuri ni sisi.
5.
Anzuri mwalimu. Kwa hivyo sasa tuwape njia, si ni kweli?
Ndio sana.
Maana wameomba na Yesu anasema ukiomba fanya nini?
Au unapokea.
Pewa. 14:6 Yohana ndio njia yetu.
Yesu akamwambia,
Jamani, sikilizeni aya hivi itakavyopindwa na Muislamu. Yesu akasema mimi.
mimi ndimi njia
Sasa sikiliza tena, naona unasoma soma Kiarabu, unajua Kiarabu vizuri, acha nikufundishe. Yesu anasema ana huwa tariq, mimi ndiye njia, sio nafundisha njia ya Mungu. Ndiyo Yesu ndiye nini?
na kweli kweli na uzima.
Ndiyo
Mtu
mtu watu jamani, naona unaona kama wewe ni mtu, inua mkono.
mimi hapa, mimi hapa
Ala, kumbe kuna mbao wapi?
anajifanya anafanya research na hamna lolote.
Kumbe kuna yani, hata Saidi uinue mkono bwana, wewe ni mtu bwana. Okay, sawa, malizia andiko.
Mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Mtu ila kwa njia ya mimi, si kwa njia yangu. Angalia lugha ya Kiswahili, si kwa njia yangu, bali kwa njia ya mimi.
Yangu ya mimi,
Kwa hivyo Yesu ndio nini? Njia, kweli na uzima.
kweli na uzima,
Mtu haje kwa nani ila kwa njia.
kwa Baba ya mimi.
Sasa mimi leo naomba aya moja ndani ya Qur'an. Uislamu ni njia ya uzima. Uislamu njia nini?
Ya uzima
Kama ni kunyoka, Thika Road imenyoka sana, hiyo si tatizo, hata hamna bump, na ukiendesha ukizidi unafungwa.
sana, hata hamna bamba. Basi
Kwa hiyo mimi nataka aya moja, Uislamu ni njia nini? Ya uzima. Mwalimu, 6:16 kitabu ni cha Yeremia.
ndio Yeremia. Inasema kitabu cha Yeremia, suratul Yeremia.
Yaani mimi mwalimu nakuachia mengine uje ufunike funike.
Ni hivyo ndivyo hivyo.
Unajua amefundisha, lazima nifundishe.
Tumeshamaliza. Ukiona mpiga picha ameacha kuishika, ujue imekuwa moto. Inasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Aya, naam. Mungu anatangaza, simameni katika njia zilizotangulia mkaone.
mkaone, mkauliza habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema
Ndiyo jamani, sasa mmekuja kuuliza ni wapi njia iliyo nini njema.
njema, mkaenda katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini zenu.
Ndiyo, kenele katika njia hiyo. Ukitaka raha ni njia ya nani mwalimu? Sema ni raha, tutajipatia nini?
Ndio raha nafsini,
Raha nafsi mwenu ni Yesu Kristo aliye hai. Mwalimu, kidogo nimalizia na Qur'an, naipenda sana Qur'an.
ndio
Upo?
Qur'ani ya?
Qur'ani amesoma aya moja inasema al-yaum, inatoka hivi: al-yaum akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Ndio Al-yawma akmaltu,
Wewe soma hii andiko.
inasema leo, leo nimekukamilisheni dini yenu na kukutimizieni neema yangu.
Ndiyo. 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 Sasa kama Allah aliwakamilishia nini dini ile mnayoomba kila siku, mnaomba dini gani?
Dini hapo sasa
Yaani Mungu amewakamilisha, si kweli?
sana, siratal mustaqim.
Sasa kila siku anasema ihdina sirata alladhina. Sasa ni njia gani mnaomba? Ina maana hamna. Yusufu bwana, njoo katika huko utaona raha. Utaona raha sana. Saidi na kualika mapema, maana huko uliko huko hakuna kitu. Wacha nikuonyeshe kwamba hakuna kitu. Mwalimu upo?
Ndio sana.
Chukua Biblia nzuri sana.
Aha, nipo.
Upo? Na kuomba nisomee 9:41 Marko.
Hii mbona karibu sahau.
Nisahau nife. Ndiyo.
Inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, wa Kristo, Kristo.
Kwa kuwa yeyote kwa kuwa nyinyi wa nani? Kwa hivyo kuna watu wa nani? Kwa hivyo tunaitwa wa Kristo ambaye ni njia yetu. Mwalimu, nani kaanzisha imani yetu?
Ndio.
Waebrania 12:2.
Inasema kitabu cha Ibrania, Suratul Ibrania.
Ndiyo. Naam.
Inasema kitabu hichi cha Ibrania inasema 12.
Iliandikwa na Paulo radhiallahu anhu. Naam.
Tukimtazama Yesu.
Naona anaona raha sana. Naam.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Tukimtazama Yesu. Naam. Kweli kabisa, Yesu Kristo ndiye mwenye kuanzisha na ndiye mwenye kutimiza imani yetu. Asante sana. Huyo ni Paulo radhiallahu ta'ala anhu.
Asante walimu wa pande zote mbili, wamechukua dakika 15 15. Sasa tunaingia awamu ya pili ya dakika 10. Mwalimu Yusufu, fundisha.
Nashukuru sana kansula wetu wa Githurai. Huyu ndio kansula wa Githurai 45. Ũgĩthiĩ Githurai 45 rĩ, ũngĩkorwo nake ndũngĩiywo thimũ.
Ukiwa na yeye simu haiwezi enda, ndiye kazi yetu huko. Msomaji, kwanza Timotheo matatizo yake makubwa ni kwamba hana dini.
Mwalimu kabisa.
Matatizo yake ni dini ya Uislamu, kwa sababu mada yake hapa ilikuwa Waislamu hivi, Uislamu vile, Qurani hivi, Qurani vile, badala tuoneshe andiko moja Ukristo dini ya nani?
Ya Mungu.
Umesikia 15 minutes, umesikia mahala Ukristo umetajwa?
Naam. Hata nimemshangaa.
Hata mpango wa kutajwa hakuna. Leo itokee andiko moja ndani ya Biblia, Ukristo dini ya Mungu, nabatizwa hapa hapa. Hakuna kazi kulalamika huu Uislamu hivi, ati Waislamu hawana dini, kwa sababu anasema tena, analeta vizuri, ihdina sirata mustaqim. Yaani Waislamu kila siku wanaomba waongozwe njia iliyonyooka. Ina maana Waislamu hawana nini?
Ati habana njia.
Amesahau maneno ya Allah, msomaji. Amesahau wewe toka hapo na haribu hapo. Amesahau maneno ya Allah aliposema inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa, Zaburi 27:10.
Sufi Ibrahim
Ni desturi ya manabii na ni desturi ya vitabu za manabii kusema tuongoze njia.
iliyonyoka.
Unataka kusema Daudi alikuwa amepotea? Sikiliza vitu hapo 27:10.
Zaburi ngapi mwalimu? 27:10.
Wanajifanya wanaongea wasikizi hapa. Teremka chini.
27:10 inasema baba yangu na mama yangu wameniacha,
Ndio. Ndio. 27:10.
bali Bwana atanikaribisha kwake.
Bali Mungu atamkaribisha Daudi.
Bwana,
Daudi anasema ewe Bwana,
unifundishe njia yako
unifundishe njia yako na kuniongoza iliyofanya nini?
na kuniongoza katika njia iliyonyooka.
Daudi anasema aongozwe katika njia iliyo, na Daudi ni nabii wa nani?
Nyooka wa Mungu
Anashangaa Yusufu na Waislamu kusema ihdina sirata, kumbe hata na wao wanasema kama Daudi waongozwe katika njia iliyo kama nabii nani?
mustakim, nyooka. Daudi, Biblia saika
Katika kitabu gani? Ushindwe. Msomaji akasema kusema tuongoze ni kumaanisha Mungu akasema enyi mlioamini tafuteni njia ya kufikia nini?
ya kufikia pepo za Mwenyezi Mungu
Akasema wanaambiwa watafute kwa maana hawa.
hawana.
Sasa ikiwa ni hivyo, Sefania 2:3 tunakutia shuoni.
Sefania,
Kama ukiambiwa utafute hauna, basi nyinyi Wakristo wote hamuna nani? Sikiliza vitu.
aya Sefania mwalimu
2:3 sikuambia mkuu wa Kristo mimi. Teremka chini.
2:3 inasema hivi 2:3, mtafuteni Bwana,
Ndio. Sefania. Biblia inasema inawaambia wafanye nini?
wamtafute Bwana enyi, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia.
Wanaambiwa wamtafute nani?
Bwana
Ina maana hao wote hawana nani?
hawana Bwana kabisa,
Hapa ni Mungu, sawa? Kwa hivyo ikiwa kuambiwa mtafuteni ina maana hamna, ina maana Wakristo wote hawana nani?
hawana Mungu, wamtafute huyo Mungu.
Kwa sababu wanaambiwa watafute nani? Sisi tulipoambiwa tutafute njia ya kufikia pepo ya Mungu ama tutafute njia, Mungu alimaanisha nini? Je, tunayo njia ama hatuna? Qur'ani upo ndani ya Qur'ani.
Nimefika
Qur'ani sura ya 7 kama sijakosea, aya nambari 202 ama 201.
201.
Ndio inasema nini?
Inasema Bismillahirrahmanirrahim, wala wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu
Ndio. Wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu, hawa Waislamu wanaomuogopa Mungu,
zinapowagusa pepesi za shetani
zinapowagusa pepesi za shetani,
wakaasi kama hivyo kujibizana na masafihi, mara hukumbuka tahamaki, wamekwisha iona njia,
ndio. Kumbe hukumbuka tayari wao Waislamu wamekwisha kufanya nini?
wameshaiona njia,
Hata wakienda kuteleza kidogo tu hukumbuka tayari Waislamu wanayo nini?
wanayo njia.
Kijana akaja akasema kwamba sisi tunafuata mila ya Ibrahimu, wao ni uzao wa Ibrahimu. Sasa amekubali nini, amekataa nini?
Ndio nimemshangaa.
Sasa unajua kuwa mzao wa Ibrahimu is not a big deal. Haya, Saidi uko na watoto wanne, Wote wanaweza kuwa daktari.
Hawezi kuwa madaktari.
Katika watoto wako wanne wanaweza kutoka askari, daktari, mwizi, yani wote wanatoka mahala moja.
Daktari. Kweli.
Kuwa watoto wa Ibrahimu hakukufanyi kwamba wewe ni wa muhimu. Unaweza kuwa mtoto wa Ibrahimu lakini umefanya nini?
Umepotea.
Umepotea, msomaji.
Naam.
661 dini ya Ibrahimu hiyo.
6.
Ati wao ni uzao wa Ibrahimu. Kuwa uzao wa Ibrahimu hakufanyi chochote. Hakuna, sote ni uzao wa Ibrahimu. Kuna Wakristo, Waislamu, kuna Bania, na sote tumetoka kwa Ibrahimu. Ndio imekuwa aje sasa? Kwa sababu tumetoka kwa Ibrahimu.
661, mwalimu.
Ndio.
Sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka, katika dini iliyo sawa kabisa, ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu.
Aha. Ndio. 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 Kumbe hii dini ambayo ameongozwa Nabii Muhammad ni dini ya nini?
Ibrahimu
Ni dini ya Ibrahimu. Tena amesema hataki iliyonyooka. Msomaji, kwani dini iliyonyooka inatupeleka wapi?
mwalimu.
468 mpya hiyo, andika Qur'ani. 468.
468.
Dini iliyonyooka inatupeleka wapi?
Inasema na tungeongoza njia iliyonyooka ya kuwafikisha peponi.
Ndio. Tungewaongoza njia iliyonyooka. Kumbe njia iliyonyooka inatupeleka wapi?
Peponi
Sasa wewe unataka tufuate hii gani nyingine? Na sisi tunataka kwenda peponi. Hafia watu na shida. Alafu anatoa andiko 9:41 ati ikiwa yeyote atakayewanyosha nyinyi kikombe cha maji, because kwa sababu nyinyi ni watu wa Kristo, because you belong to Christ, not Christians. Hakuna mahali imetajwa Ukristo ndani ya Biblia. Wanionyeshe hapo, wanibatize. Ukristo dini itoke hapo. Alafu ati wacha tuwaoneshe dini yetu. Dini yetu ni gani? Yohana 14:6. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Hakuna dini inaitwa Yesu. Leo ukiwauliza, hebu nione Waislamu mkono juu. Kama Muislamu mkono juu. Haya, mkono chini. Wakristo mkono juu. Hapo sawa. Kwa hivyo dini iliyoko hapa ni ya kina nani?
ya Waislamu kwanza, ya Wakristo.
Na ya pili, lakini huyu ametoa andiko. Yesu anasema mimi ni nani?
Mimi ni Kristo, mimi ni njia,
Wewe uko wapi? Mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
na mimi ndimi njia na uzima.
Sasa mimi nauliza swali, kuna dini duniani inaitwa Yesu? Wewe unacheka, unaona kama mchezo. Hakuna dini duniani inaitwa Yesu. Badala toa andiko ya Ukristo, kama nilivyosema Wakristo mkono juu wakainua, ametoa andiko Yesu ni njia. Wapi andiko moja? Wakija hapa watufundishe kama vile tunawafundisha vizuri, tunaonesha Uislamu bila kuficha. Msomaji, twende katika kitabu cha Qur'ani tena 5:3, kama vile tunawaonesha, mtuoneshe andiko moja tena ndani ya Biblia itaje Ukristo, mimi nibatizwe hapa.
Mwalimu, 5:3
Si kupuluka puluka hivi kukimbia huku na kule na Waislamu wanakuwa vile. Hapa mada sio Waislamu. We are not discussing Muslims. We are discussing Islam. Tuna discuss Islam na Christianity.
Christianity.
Nionyeshwe dini moja ndani ya Biblia, dini inaitwa Ukristo. Mimi Yusufu nije hapa nibatizwe. Na hiyo that is a challenge. Teremka chini.
Leo nimekamilisheni dini yenu
Leo nimekukamilishieni dini yenu
na kutimizeni neema yangu,
na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Akaja kwamba sheria ya manabii ni yani zimehitilafiana. Hakuna nabii aliyepewa sheria sawa sawa na ile nyingine. Akasema lile andiko ni la uongo. 5:48 tanbihi yake tunamwelimisha ni sheria vipi? 48 tanbihi yake.
5:48.
Huyu Timotheo wakati alikuwa msikitini, na maana alikuwa anasomea nyuma ya dirisha. Yaani hata nashangaa alikuwa shekhe vipi huyu? Kweli haukufaa kuwa huko. Alhamdulillah Mungu alikuondoa huko, baki huku tu. Teremka chini.
Mitume wote wamekuja na hukumu moja.
Mitume wote. Alafu najua wakati ule kulikuwa kuna kazi kama hizi, yake ilikuwa ni ile ya kubulula bulula, ilingine mzee. Teremka chini.
Inasema mitume wote wamekuja na hukumu moja
Mitume wote wamekuja, sikiliza hapo, usijifanye usikilizi. Mitume wote wamekuja na hukumu moja
katika itikadi ya Mungu, mitume, malaika, kiama, tabia njema na kama Haya,
katika itikadi ya Mungu. Ndio, ndio. Kumbe mitume katika itikadi ya Mungu walikuja na itikadi moja. Ndio Allah anasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, yani wote waliambiwa. Msomaji, Musa akawa dini gani? 10:81 Qur'ani.
10:81 Qur'ani
Aje amtie kanisani. Najua hapa kijana mdogo hapa anajitayarisha kupeleka Musa kanisani. 10:81, harakisha, muda ndio huo, ashasimama.
inasema 10:81
Ndio. Wakala Musa 84.
84 Inasema hivi, na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Ndio. Aha. Ya kaumi in kuntum amatu billah,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
angĩkorwo inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai,
basi mtegemeeni yeye
tawakaltu, yani mtegemeeni yeye Mungu, angĩkorwo inyuĩ.
kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Kwa hivyo Musa pia alikuwa na Waislamu na alikuwa ni Muislamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu wa Kiislamu Mwalimu Yusufu ametumia dakika 15 na sekunde 23. Kwa hivyo tunaingia kwa Mkristo, ametumia dakika 10. Naye Mkristo atumie dakika zake 10. Baada ya Mkristo, wasikilizaji ndio watachukua nafasi ya maswali. Kwa hivyo upande wa Waislamu wajitayarisha na maswali, upande wa Kristo muwe tayari. Dakika 10 tunaingia awamu ya maswali. Mwalimu Titus, dakika 10.
Haya.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwanza nimkosoe mwalimu wangu. Alianza kusema hivi, aliingia kwa kizungu ikamchanganya. Akasema today you are not discussing about Islam, but you are discussing about Islam and Christianity.
Umuhurumie.
Sasa you are saying the same thing differently.
Mwalimu standard 2.
Eh? Ndio hiyo.
Standard 2.
Mwalimu, ukiingia kwa Kiingereza hapo usijaribu.
Naam.
Wewe hebu mila ya Kiswahili japo kibovu. Mwalimu,
Unajua vitu kama tunacheka tu. Ndio.
Mwalimu, sasa ndio hali yao.
Lakini usahau nilikuwa sivai kanzu.
Ndio. 4:19 Qur'ani.
Yaani wewe unatangaza vitu gani?
4:19.
Mimi nimekuhurumia kama mzee nije nikufundishe. Sasa mwalimu, jina
Ndio. Sikiza jina.
wala kanzu si Uislamu.
Si nini? Basi hiyo ni dozi. Sasa alafu mwalimu, hii kanzu ilikuwa kazi gani?
Na
16:81.
unajua mimi nimekuja kama mzee nimfundishe ili usije.
Sana.
Sasa mimi sijui ameharibu.
Sana.
10 na ngapi?
16:81.
Kazi ya kanzu hii hapa 16:81.
Ndio. 81 inasema na Mwenyezi Mungu ndio
Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyeni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyeni maskani katika milima, na amekufanyeni kanzu
vitu viletavyo kivuli, ndio, na amekufanyeni kanzu
zinazokukingeni na joto na baridi.
na nini na kwa hivyo kanzu ni kama sweta. Sawa mwalimu eh? Na kukinga na joto.
Na baridi.
Hata mimi niko nayo nyumbani.
Hata mimi nayo navaa baridi ikija kubwa.
Ukinyesha nyesha navaa. Hata mokorina anatundika yake na si Muislamu.
Sasa hata papa ana ya kwake.
Sana. Kwanza waliiga kwa papa. Na kikofia kama ule mzee ule. Ule papa ule.
Kaswa.
Mwalimu, sasa akasema mambo ya Daudi.
Nipo. Ewe.
Akasema Daudi, akasema ati aongoze kwa njia iliyonyooka. Hebu nikwambie kwa nini Daudi akasema hivyo. 69:5.
Sijui alikuwa anafundisha nini.
Kwa nini Daudi akasema aongoze na hii njia ambayo ilikuwa inanyooka ni gani?
60 na ngapi?
69 aya 5.
Aya 5 asema, Mungu
Ndio. Daudi anasema Mungu nini?
unaujua upumbavu wangu.
Nini? Wangu. Kwa hivyo jamaa akiwa mpumbavu lazima aonyeshwe nini?
Njia.
Na hii njia ni nani?
Yaani unamaanisha wanaoomba njia ni wa?
22 Ni wapumbavu kama Daudi.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Yaani alikuwa ukiwa wewe ni mpumbavu pumbavu na hisi Unamuongoza Mungu akuongoze nini?
Njia.
Njia. 22.
Tena sasa mwalimu namalizia wewe. Wala hukuficha dhambi yangu.
Wala hukuficha nini?
Dhambi yangu.
Kwa hivyo ukiwa na dhambi unampelekea nani? Hebu kwanza nipigie waraka wa kwanza, nimebadilisha mpango. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio.
Ukiwa na kibao ya madhambi.
Ananiambia niende polepole.
Bwana sija akasema hamna nauli ya kesho. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
2:1. Ndio.
Watoto wangu. 2:1, watoto wangu wadogo.
Ndio.
Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Ndio. Kwa hivyo Daudi anasema dhambi zako nani anafaa kuzitoa?
Ni Bwana Yesu Kristo.
Yeye Bwana, ambao ni nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo mwalimu, tuachane na hiyo kwa sababu sasa acha tumfundishe.
Naam.
Kwanza akasema sisi hatuna dini.
Dini.
Sawa mwalimu? Akasema hivi Yesu, kwanza 9:41 akasema at the people of Christ, not Christian. Sasa people of Kenya
Mwalimu, nimekuambia hivi, wachana na Kiingereza. Nilikukanya kwa mkutano. Maana aidha niweke ubao uanze kufundisha vitu fulani fulani.
Hapo sasa naanza kufundisha noun. 9:41.
Anasema 9:41 Marko.
Ndio.
Nzuri, nasema kwa kuwa yeyote
Kwa kuwa yeyote
atakayewanywesha kikombe cha maji, ninyi ni watu Kristo.
nyinyi, kwa kuwa ni wa. Sasa wewe unataka lugha gani? People of Christ, people of Kenya are Kenyans.
Hiyo hajui.
People of Christ are Christians. Alafu akasema wapi anaitwa Yesu?
Hajui.
Yesu ako na majina.
Ewe.
Yayo 4:25.
Yohana mwalimu 4:25.
Kabla tuingie kwa Qur'ani tumpitie chuoni kidogo.
Inasema 4, maana hii Biblia hii wewe haya.
Aha.
4 ngapi?
25.
Inasema mwalimu wangu 4:25.
Ndio.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa iwaja Masihi.
Najua kwamba yuaja nani?
Masihi Kristo.
Aitwaye? Aitwaye? Kwa hivyo sisi ni watu wa wewe vipi?
Kristo. Wa Kristo.
Mwalimu, sasa acha tumpatie mafunzo kidogo.
Nipo.
Nani alikuja na hii dini? Maana alikuja akasema dakika 5 6:74 kwanza amemchafua Ibrahimu ati alikuwa Muislamu.
6 Qur'an.
74. Ndio.
Ewe haya.
6:74.
674.
Ibrahimu hana mpango wa kuwa Mkristo. 6:74.
674 inasema 674 Qur'an.
Ndio. Ndio.
Nakumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake Azar.
Sasa huyu Ibrahimu wa Qur'ani, sawa mwalimu Anaitwa baba yake anaitwa nani?
Naam. Azar.
Azar, sawa Soma maelezo yake.
Hili Azar, yani babake Ibrahimu huyo, ndilo jina hasa au lakabu, jina la kupangwa, la kupangwa,
Ili jina Azar. Ndio. Ndio. Jina la? Kwa hivyo Ibrahimu baba yake wa Qur'ani ni wakupa.
wa kupangwa, wa kupangwa, ya kupangwa.
Kwa hivyo Ibrahimu mwenyewe ni wakupa. Dini yenyewe ni ya kupa. Bas, kwa hivyo huyo ni wakupanga. Lazima awe Muislamu huyo wa Qur'ani.
Awe ni wa kupangwa.
Lakini wa Biblia ambaye baba yake tunamjua ni Tera. Sawa 3:29 wa Galatia.
Wagalatia, Wagala.
3:29. Ndio.
Waitu tu wa kupanga.
Sana.
Inasema mwalimu 3 Wagala. We ita karano niletea Biblia nyingine maana wewe hatari.
3:29.
Inasema Wakorintho Wagala ndiye Waefeso umeipata. Maana we hii nitakesha hapa mwalimu wangu. Wewe chukua hii. Nenda na hiyo. 3 mwalimu.
3:29.
Inasema 3 29 wa Filipi Wagala ndio nikusome. Waefeso. Inasema mwalimu wangu, na kama ninyi ni Wakristo
Ndio. Na kama nyinyi ni Wakristo
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu sawa sawa na ahadi.
wa nani? Na warithi na ahadi. Kwa hivyo basi, kwa hivyo hapo tumeangalia Ibrahimu ambayo ni halisi ni Mkristo. Sawa Maana alikuwa Mkristo.
Sana sana.
Sawa mwalimu 61 aya 9.
Qur'an 61.
Ndio. Aya 9.
61 inasema mwalimu wangu, nimekuelewa.
Aya 9. Umenielewa Tuangalie kiongozi wa upinzani rasmi katika masuala ya dini ni nani?
Mbona wenda mbali huko mwalimu? Yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote, ijapokuwa washirikina watachukia
Ndiye aliyemtuma. Ndio. Ndio. Kwa hivyo Muhammad amekuja ili aweze kushinda.
dini zote.
Sawa Kwa hivyo kulikuwepo na dini. Muhammad hakuja ili kuweza kupinga nini?
Akupinga dini,
Ni kweli ndiye alianzisha Uislamu 12:20 Suratu Yusuf maelezo.
maana yeye ndio kaanzisha ili kupinga.
Ndio.
Uislamu haukuwepo bwana yeye.
Wapi hata hujulikani mjini.
Unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000.
Unaona? Ndio. Ndio.
Sikiliza, Chukua kamera vizuri. Zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio. Kabla aliye nani? Bas, kwa hivyo aliyekuja nayo dini ni nani?
Muhammad si Allah, si Mungu.
Si nani? Kwa hivyo mwisho akasema Adamu alikuwa Muislamu. 2:106 Qur'ani.
2.
Pige maelezo yake.
200.
Na 6.
2:106.
Ndio.
Maelezo yake haraka haraka. Inasema na 6. Eti alikuwa Muislamu. Okay, sawa, ndasoma kama ilivyoandikwa. Baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihiwa, zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Baadhi ya mifano ndio. Ndio. Ni nini?
Ulevi
Sikiza Qur'an inasema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja nini?
ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu. Uislamu.
Kama Adamu alikuwa Muislamu wa kwanza, na Qur'an inasema kabla ya kuja Uislamu. Kwa hivyo kabla ya Adamu nani alikuwa analewa?
Aje tuambie.
Ni Allah na malaika zake ama ni nani? Sawa mwalimu eh? Hapa ameelewa eh?
Ameelewa.
12:23 kitabu cha Ibrania tumalize.
12.
Ndio.
Mbona hii ni ngumu sana kwao hii. 12 inasema mwalimu 23 Waebrania.
23. Ndio.
Waebrania mimi niko Waebrania 12.
23.
Samahani, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Mkutano mkuu. Tulia. Watu ambao wanaenda kanisa ni Wakristo ama Waislamu?
Ni Wakristo mbinguni.
Sasa majina yao yako wapi? Alete aya moja tu hivi, jina ya Waislamu iko wapi?
Mbinguni.
Hapo tutaelewana.
Tunafunga, asikuelewana mwalimu, useme tunafunga mkutano.
Tunafunga mkutano eh? Sawa mwalimu eh? Kwa hivyo hapa tumeangalia majina yetu ya Wakristo yako wapi?
Naam. Yako mbinguni mwalimu wangu.
Yako mbinguni.
Naam.
Alisema njia ya Uislamu imenyooka. 12:15 Methali tumalize.
12 12 15 inasema mwalimu wangu 12 15 nzuri.
15 Methali 15 inasema
Na ikamata nasema 12 15.
inasema nini?
Njia ya mpumbavu, njia ya mpumbavu imenyoka,
Imefanya nini? Imefanya nini? Njia ya mpumbavu imefanya nini?
imenyoka.
Ya Waislamu
Asubiri machoni pake mwenyewe imenyoka, imenyoka.
panani? Basi kwa hivyo njia ya mpumbavu imefanya nini? Na Waislamu imefanya nini? Na Yesu anasema mimi ndimi njia na mtu ila ya mimi.
Na kweli na uzima, aje kwa Baba kwa njia mimi.
Basi kwa hivyo yetu ina uzima, si kunyooka. Haya.
Sawa. Walimu wa pande zote mbili wamefundisha. Kama vile nimesema, maswali inatoka kwa wasikilizaji. Kwa hivyo ikiwa upande wa Wakristo hakuna mwenye kusikiza aulize swali, tunakaa hivyo. Upande wa Waislamu akiwa hakuna mtu akona swali, tunamalizia hapo. Kwa hivyo mnielewe. Swali kuuliza ni dakika 2, linashughulikiwa na pande zote dakika 5, dakika 5. Wakristo ndio wanaanza. Nani ako na swali?
Asante sana. Timotheo, ningetaka uketi pale unisomee kitu. Oh, Titus eh? Au nisomee alafu niulize swali. Nataka Yusufu usikize kwa makini. Nataka usikize kwa makini. Na nataka ninyi msikize kwa makini wakati maswali yanapojibiwa. Qur'ani 5:82.
Qur'ani 5:82 inasema, kitabu cha Qur'ani 5:82, kitabu hichi cha Qur'ani, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Naam. Hakika. Aha. Aha.
Na utaona wale walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ambao? Aha. Endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wamchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata.
Aha. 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 Asante. Kwa hivyo, kwa sababu tumeona ya kwamba kuna Wakristo katika Qur'ani. Kuna Wakristo katika Qur'ani. Nataka msikize kwa makini ili likijibiwa mtajua. Kuna Wakristo katika Qur'ani. Ningetaka aya moja ama fungu moja katika Biblia linalotaja Waislamu. Leo nitasilimishwa, nitakuwa mhubiri wa Kiislamu.
Ameweka sawa. Ameweka sawa na Yusufu, ukiona Yusufu amesimama ameelewa bila ameulizwa. Kwa hivyo dakika 5 kwako Yusufu.
Yaani Timotheo anamsalimia Daniel. Daniel ni msiba mkubwa. Ati ameuliza swali kubwa sana. Nyinyi mnasahau Yusuf huwa amebeba shindano kila siku. Mimi huwa sitembei hivi hivi bila silaha za Mungu. Msomaji anataka kuona jina kina nani?
Mwalimu, Waislamu kwa Biblia
Msomaji, African Bible 3:13 kitabu cha Kutoka. Twende.
3:13
Unaniangalia nimekufanya Mkristo mimi. Teremka chini.
3:13
Ndio kitabu cha Kutoka.
Kutoka 3:13 3:4 Kutoka.
Ndio. 3:3-4. Ndio.
Niko hapa mwalimu,
Punguza nyang'anyi kijana. Teremka chini.
muhimu inafalia hata niongeze. Sijui angekuja ajisomee. Kwa
Ati
Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
ndio. Ndio. Wapi? Unasema nini waoneshe?
Biblia
Takbir! Kumbe Waislamu wametajwa ndani ya nini?
ya Biblia mwalimu,
Msomaji, tuwape elimu ya kuwatosha. Chukua baruani Qurani 2:132. Twende 132.
2
Wameanza kufanya risasi. Takbir! Wanarusha mawe polisi. Teremka chini.
2
Pili pia niwaambie shindano zenu na kuwa nazo kila siku. Unajua daktari lazima ubebe dawa tofauti tofauti.
tofauti.
Kwa sababu maradhi hayatoshani. Kuna maradhi ya huyu kijana ni maradhi yake ni tofauti na ya Timotheo. Unaona hivyo? So lazima kama wewe ni daktari professional uwe na dawa tofauti tofauti ya kuandika.
Nikiangalia mwalimu, sio sisi tu tumejiandaa, hata nao
Ndio. Wana dawa zao huko.
wana dawa zao.
Teremka chini.
Qur'ani 2 na Ibrahimu akawahusia wanawe na pia Yakubu, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu
2:132. Na Ibrahimu akawahusia wanawe na pia Yakobo, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu
amekuteulieni dini hii,
amekuteulieni dini hii, basi msife.
basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu,
Kiarabu anajua mwenyewe, fala tamutuna illa wa antum muslimun.
illa wa antum muslimun,
Jina muslimun Kiarabu, jina la Kiswahili wanyenyekevu.
wanyenyekevu.
Msomaji, wapi wanyenyekevu kwa lugha ya Kiswahili?
Mwalimu,
Kwa Kiarabu ni muslimun.
muslimun kabisa.
Sawa. Wapi wametajwa tena katika aya ndani ya Biblia? Sasa twende Zakaria 9:9, anasikia raha. Ndio hivyo, mapito ndio hayo kijana, sikukwambia uwe Mkristo. Ananiambia hapo mmenijibu. Teremka chini.
Zakaria
Zakaria 9:9.
9:9 inasema hivi.
Kwambia nitakujibu tu. Teremka chini.
Aya mwalimu, nafika Zakaria 9:9.
Alafu hapa kanisa dimo leo sijui utaenda vipi. Teremka chini.
Zakaria 9:9 mwalimu.
Tutaagiza security. Teremka chini.
Aya inasema, furahi sana ya binti Sayuni,
Inasema nini? Furahi sana ewe binti Sayuni, piga kelele.
piga kelele e binti Yerusalemu.
Ndio.
9:9 mwalimu.
Ndio hiyo unasoma.
Atazama mfalme wako anakuja kwako,
Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki.
ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu.
Ni nani? Ni nani?
Muislamu ni mnyenyekevu, Muslimu
Mnyenyekevu. Kiarabu muslimun. Kwa hivyo Waislamu wametajwa wapi?
katika Biblia.
Tumuoneshe mwingine ametajwa huko. Twende 12:40 Nehemia.
12:40 Nehemia,
Sisi tumemaliza kazi hapa. 40.
12:40 Nehemia.
Nimeomba andiko moja, Ukristo dini ya Mungu hapa nibatizwe. Haijapatikana, mpango wa kuwepo hakuna. Wanaleta ati Yusufu ajui Kizungu, alisoma standard 2. Because you belong to Christ. If you belong to Christ, who are you? Unasema we are Christian. Wapi imeandikwa watu wa Kristo ni Christians? Nibatizwe leo.
Mwalimu Nehemia
Nehemia 12:40.
12:40 inasema, ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao shukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Ndivyo. Ndio. Walio ndio na mimi Nehemia. Ati kina nani?
Mashehe na mapasta, unaniangalia
Kanisani kuna kina nani? Na wachungaji. Unaona sasa?
kabisa,
Kumbe Biblia inataja kina nani?
mashehe
Mashehe wa Kristo wako wapi?
Nyote mnajua kule wako wametajwa ndani ya nini?
Ya Biblia.
Tuwaoneshe mwingine ametajwa kwa Biblia. Biblia yao tu 5:25 kitabu cha Zalili Mathayo. Na hapa kibarua aliomba Waislamu, wapi Muislamu ametajwa? Tumeona shehe, tumeona Waislamu hasa jina la Kiislamu, na sasa tunaona mwingine. Twende
Patana na mshitakiwa kwa upesi.
msomaji, hiyo Biblia unasoma ni sisi tumekuja nayo.
Ani yao hii ya kanisani.
Ili yao ya wapi? Na tukitoka hapo tunaiacha wapi?
Hapa hapa.
Soma andiko, anasema alikuwa akisema bwana sio hii, ile ni yenyu, ni ya Timotheo ndiye ameweka pale. Teremka chini.
Patana na mshitakiwa kwa upesi wakati upo pamoja naye njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi, kwa kadhi.
Ndio. Ili atikuwa nani? Kadhi ni nani? Kuna Mkristo anaitwa kadhi. Kadhi. Wananiangalia vibaya kani mimi niliwaambia wakuwe wa Kristo. Mshindwe na huyo ashindwe kabisa katika jina la Yusufu.
River Saika, Thika na Ruiru, shamba la mananasi.
Shindwe.